Kisha Sheikh akaweka hadithi ambayo katika yaliyomo humo kuna yanayohusu kule kulazimiana na misikiti, kama unwani ya kitabu chetu inavyosema, thawabu man lazima almasjida wa jalasa fihi li khair, thawabu kwa atakayelazimiana na misikiti akakaa humo kwa ajili ya jambo katika mambo ya khairi. Akasema Sheikh, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhi, amesema sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba, watu wa aina saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Allah atawaweka hao katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hiyo siku ya kiyama hakutokuwa na kivuli zaidi ya kivuli chake. Atawaweka watu wa aina saba chini ya kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli. Kwamba mwembe uko wapi nikakae chini yake? Hakuna kivuli cha mwembe, hakuna kivuli cha mwarobaini, hakuna kivuli cha jengo, hakuna kivuli cha kadha, hakuna kivuli. Kivuli ni kimoja tu. Baadhi ya hadithi zikataja kivuli cha arshi ya Allah, kwamba watawekwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi ambacho jua limeletwa maili moja, huna viatu, majasho yatakutiririka, jua kali kwenye hauli ya kiyama. Ila watu wa aina saba watawekwa chini ya kivuli chake subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli chake. Wa kwanza aliyetajwa na hii hadith anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamun adil, kiongozi muadilifu, kiongozi muadilifu anayewaongoza watu akawa ni muadilifu. Huyu ni wa kwanza, imamun adil, kiongozi muadilifu anayefanya al-adala katika wale anaowaongoza, akawa hapendelei kumpendelea huyu au akawapendelea wale, akapendelea ukanda wake akaacha ukanda mwingine, akapendelea watu wa mkoa wake akaacha mikoa mingine. Huyu anayefanya hayo si muadilifu, mwenye upendeleo, akapendelea kabila, akapendelea ukanda, si muadilifu huyo. Na anayekusudiwa ni imamu na adil, kiongozi ambaye ni muadilifu, awe kiongozi mkuu wa nchi, awe ni kiongozi wa mkoa, kiongozi wa wilaya, kiongozi wa kadha, awe ni waziri fulani kwenye wizara fulani, anatakikana awe ni muadilifu. Imamun adil, kiongozi muadilifu anayewaongoza watu. Kisha akasema wa pili, washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana aliyekulia katika makuzi ya kumwabudu Allah, kijana aliyekulia katika makuzi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na amemtaja kijana katika hii hadithi pamoja ya kwamba marika ni mengi. Kwa nini kachagua rika la kijana? Kwa sababu mara nyingi rika hili la ujana ndilo rika ambalo hughilibiwa na kushindwa na yale matamanio na mori wa ujana. Ana mori wa ujana. Ujana ni maji ya moto, ujana ni nusu ya wenda wazimu. Kwa huyu akautumia ujana wake kutokamana na yale ambayo anayaridhi Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda kinyume na matashi ya ujana, shahwa, matamanio, vurugu, vurumai, akawa amelazimiana na ibada hata kama matamanio yake humvuta ayaendee yale ya ujana. Pale alipoyashinda matamanio yake, akaishinda nafsi yake, akaingia katika orodha ya yeye kuwa ni waliyu min awliya illah, wali katika mawalii wa Allah, hata kama yupo katika mazingira ya ujana.
Akawa ametumia ujana wake mpaka utu uzima wake katika kumwabudu Allah. Huyu naye atawekwa chini ya kivuli, miongoni mwa wale watakaowekwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtaja watatu: wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na yule mtu ambaye moyo wake umetundikwa msikitini, umetundikwa moyo wake misikitini, mithili ya taa ya kindili. Waarabu wanaita kindili, sisi tunaita kandili, inayotundikwa msikitini ambayo haibanduki hapo. Na huyu naye moyo wake ukawa ni mithili ya kandili iliyowekwa katika msikiti. Moyo wake ni kama vile kandili iliyopo msikitini, kwa maana analazimiana na msikiti. Min hubbihi lis-salah, kwa kule kupenda kwake kukithirisha kuswali. Anapenda kuswali huyo, akikaa mahala anaangalia saa yake, jamani adhuhuri bado, moyo wake hautulizani, yuko kwenye shughuli, awaza swala, adhana, ambia sikia adhana bado, adhana bado, mbona amechelewa kuadhini huyu? Atakaenda akaswali. Moyo wake umetundikwa msikitini. Na hata kama atatoka baada ya swala, bado moyo wake uko msikitini. Hata kama mwili wake uko nje ya msikiti, lakini moyo uko msikitini. Hili hujulisha juu ya mahaba yake yaliyopea kupenda msikiti. Na msikiti ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na katika sehemu zinazopendwa na Allah tabaraka wa taala ni misikiti, kama ilivyokuja hadith, ahabbu albiqa'i ila Allah masajiduha, sehemu zipendazo mno, anazozipenda mno Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu zilizokuwa na misikiti, ndiyo ahabbu albiqa'i ila Allah. Wa rajulani tahabba fillahi, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, wakawa wameshirikiana katika mahaba. Huyu anampenda mwenzake kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini, ni mtu wa ibada, huyu ni mtu wa kheri, akawa anampenda, na yule kadhalika akampenda yule kwa ajili ya hiyo hiyo. Hawakupendana mapenzi ya kwamba twatoka mahala pamoja, hawakupendana mapenzi kwamba twatoka kabila letu ni kabila moja, bali wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtamaa alayhi, ijtamaa ala dhalik, wakakusanyika juu ya hilo, juu ya pendo lao hilo la kupendana kwa Allah. Watafarraqa alayhi, na kadhalika wanapofarikiana hufarikiana kwa ajili ya pendo hilo hilo la Allah tabaraka wa taala. Wakikusanyika, ijtamaa, wamekusanyika kwa ajili ya Allah, na wakiachana wanaachana kwa ajili ya kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Wamekusanywa na dhikri, wameachanishwa na dhikri, lakini bado wanapendana. Mahaba ya kidini, mahaba ya kidini ndiyo yanayokusudiwa hapa. Wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamali, mtu mwingine ni yule ambaye ameitwa na mwanamke, mwanamke mwenye nafasi, ana nafasi, ana pesa, ana mali, ana jaha, ana cheo, ana nafasi, akamtaka mwanamume huyo kwa ajili ya kufanya naye mabaya. Wa rajulun, na yule mtu ambaye da'atuhu imra'atun, aliyeitwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamal, mwenye nafasi na mwenye uzuri. Kwa hiyo ana vivutio viwili huyo mwanamke, ana vivutio viwili. Kivutio cha kwanza, ana mali, pesa anayo, ana nafasi, kiongozi fulani huyo. Kivutio cha kwanza hicho ambacho huwavutia wanaume wengi. Ndio maana kwenye ile hadithi Mtume akasemaje sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa wanawake kwa mambo manne. Katika hayo maliha wali maliha, huolewa kwa mali aliyokuwa nayo. Katika hayo walijamaliha, huolewa kwa uzuri aliokuwa nao mwanamke. Kwa hiyo ana vivutio viwili, ana pesa, ana mali, sabuni ya roho anayo, pesa.
Lakini kadhalika ana sabuni nyingine ya roho, ana uzuri unawakonga vijana. Kwa hiyo kaitwa na mwanamke mwenye vivutio kwa ajili ya kufanya naye machafu, zina na mengineyo. Huyu mwanamme akasema hapana, sitaki. Akasema inni akhafu Allah azza wa jalla, mimi bwana namuogopa Allah. Baadhi ya wakati aweza akaonekana na baadhi ya watu kwamba pumbavu huyu, pumbavu kabisa huyu, utakufa na umaskini wako wewe, mjinga wewe, umeokota dodo chini ya mchongoma. Eti dodo chini ya mchongoma, walipiga teke, utakufa hivyo hivyo, utabaki hivyo hivyo. Akaonekana mpumbavu, lakini sio mpumbavu mbele ya Allah, ni mtu muungwana huyo, mwenye hekima na busara, ana weledi. Huyu ndiye mjanja, wale wapumbavu. Na hili halishiriki kwa mwanamme tu, wanasema ahlul ilmi, wa hakadha almar'a, vivyo hivyo mwanamke, allati yad'uha ar-rajulu, anayeitwa na mwanamme mwenye hadhi na pesa na mali na uzuri, akahofu mwanamke huyu akasema inni akhafu Allah, naye pia atapewa fadhila hizi hizi atakazopewa huyu mwanamume. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha ile sadaka yake wakati wa kuitoa, hatta la ta'lam shimaluhu, mpaka ukashindwa kujua mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminu, kile kinachotolewa kwa mkono wake wa kulia, jinsi alivyoificha sadaka yake mpaka mkono wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Sadaka hiyo iwe ni kubwa iwe ni ndogo, iwe sadaka ya faradhi kwa maana ya zaka au sadaka ya kujitolea, lakini akawa ameificha. Sio baadhi ya wale watu kwamba kila mtu ataka amuone, ametaka aonwe, fulani amemuona, fulani kaniona, akakuona, kwa nini hakuwepo pale nilipokuwa nikitoa vitu vyangu? Mwingine anafuatwa anasema sasa mimi sawa nitalea mayatima nitasaidia, lakini sasa kipindi natoa sadaka yangu nataka jamii ione, kutakuwa na channel yoyote itakayokuwepo pale, kuna TV yoyote itakayokuja, nataka nichukuliwe na moving camera. So huyo anayekusudiwa ni yule ambaye anatoa sadaka yake kwa kificho, mpaka mkono wake wa kushoto haujui kinachotolewa na mkono wa kulia. Sio mtu wa kupenda sifa sifa, aonekane na jamii yake iliyomzunguka waone kwamba yeye si mchezo, yeye ndiye anayesimamia wale watu, yeye ndiye aliyejenga kituo kile cha ibada, yeye ndiye kadha. Anajificha katika kheri zake. Wangapi huyo? Wa sita. Wa saba na wa mwisho, wa rajulun dhakara Allaha khaliya, na yule mtu ambaye amemdhukuru na amemkumbuka akamtaja Mola wake khalia, akiwa yuko peke yake, kakaa mahala yuko peke yake, akaangalia juu ya ukubwa wa Mola wake, akakaa akatafakari juu ya neema za Mola wake, juu ya adhabu zake kadha, na uwezo aliokuwa nao na utukufu wake, akakaa peke yake mpaka machozi yakamtoka. Huyu naye atazawadiwa kuwekwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Wa rajulun dhakara Allah khaliya, na mtu ambaye amemdhukuru na amemkumbuka Mola wake akamtaja akiwa yuko peke yake, kwa akamtaja kwa ulimi wake, akawa anafanya adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, au akamtaja moyoni mwake akawa anakaa anatafakar, na hili la yeye kuwa peke yake likamweka mbali na riaa na kujionesha. Kakaa yuko peke yake, kule kuwa peke yake hili lamsogezea ikhlas, lamsogezea ikhlas na lamweka mbali na hali ya kujionyesha. Fafadat aina, yakadondosha machozi macho yake, akalia. Huyu naye atawekwa chini ya kivuli cha Allah katika wale watu saba ambao kawataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari nambari 660 na Muslim nambari 1031. Mahalu shahidi katika hii hadithi, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye moyo wake umetundikwa msikitini. Kwa wanaokaa msikitini Kwa lengo la khairi, hawa watapata fadhila hizi ambazo zimetajwa na hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.